Hilo mjue kabisa viongozi wa dini lilikuwa linatupa machozi, na ninajua wakati fulani mlipojaribu kuligusagusa, na nafikiri ni wewe, mishale iliongezeka kwa sababu ni jambo linalohusu fedha nyingi. Napenda kurudia tena kama viongozi wa dini kwamba swala la madawa ya kulevya halikubaliki kwa sababu linaharibu nafsi ya mtu, lakini linamharibu pia mtu.
Askofu Malasusa amewahi kushika wadhifa huo kati ya mwaka 2007 hadi 2015 na nafasi yake ikachukuliwa na Askofu Fredrick Shoo ambaye naye ameongoza kwa miaka 8 na amekabidhi tena mikoba kwa Askofu Malasusa. Usiku wa kuamkia Agosti 24, 2023, Askofu Alex Malasusa alichaguliwa kuwa mkuu mpya wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, akichukua nafasi ya Askofu Fredrick Shoo aliyemaliza muda wake wa uongozi kwa mujibu wa katiba ya kanisa hilo. Askofu Malasusa wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani aliibuka mshindi wa uchaguzi uliokuwa na mchuano mkali baina yake na Askofu Abednego Kesho Mshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi uliofanyika jijini Arusha. Askofu Malasusa aliibuka mshindi kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 21 wa KKKT kumchagua kwa kura 167 sawa na asilimia 69.3 ya kura 241 zilizopigwa, huku Askofu Kesho Mshahara akipata kura 73 sawa na asilimia 30.3. Mshindi alipatikana baada ya uchaguzi kurudiwa mara tatu kwa sababu ya kutofikiwa kwa theluthi mbili ya kura zote zilizokuwa zimepigwa. Baada ya ushindi huo, Askofu Malasusa amekuwa midomoni mwa wengi huku akipongezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Askofu Malasusa amewahi kushika wadhifa huo kati ya mwaka 2007 hadi 2015 na nafasi yake ikachukuliwa na Askofu Fredrick Shoo ambaye naye ameongoza kwa miaka 8 na amekabidhi tena mikoba kwa Askofu Malasusa. Ni jukumu letu Global TV kutafuta undani wa mtu anayekuwa mada kwenye jamii ili kumfahamu kwa undani zaidi, na ndivyo inavyofanya kwa Askofu Malasusa. Malasusa amezaliwa Aprili 18, 1961 katika kijiji cha Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 8 ya mchungaji Gehaz Jafet Malasusa na mama mchungaji Sabiagi Timothy Malasusa. Askofu Malasusa amesoma katika shule mbalimbali za msingi kutokana na kuhamahama kwa wazazi wake kwa kadiri walivyopangiwa na kanisa kwenda kutoa huduma. Mwaka 1976 Askofu Malasusa alihitimu masomo ya msingi katika shule ya Bungo mkoani Morogoro na baadaye alipelekwa shule ya sekondari ya Kigurunyembe mwaka 1977. Baada ya masomo ya sekondari alipelekwa katika chuo cha uongozi wa biashara, kisha alipelekwa chuo cha uhasibu. Askofu Malasusa alifanya kazi kwenye mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la akiba la taifa kwa miaka 4 kabla ya kujiunga na masomo ya dini ya Kikristo ya theolojia. Huku akisoma na kutoa huduma ya mafundisho ya neno la Mungu, Askofu Malasusa alipata fursa ya kwenda kusoma vyuo mbalimbali vya Biblia duniani kiasi cha kutunukiwa falsafa ya udaktari, yaani PhD ya theolojia. Baada ya kuhitimu masomo alisimikwa kuwa mchungaji wa kawaida kabla ya mwaka 1995 alipotangazwa kuwa mchungaji wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Mbali na masomo ya Biblia, pia Askofu Malasusa ni mtaalamu wa usimamizi wa fedha na utawala.
Mwaka mmoja baada ya kusimikwa kuwa mchungaji, yaani mwaka 1996, alifunga ndoa na Erika Simon Nkononi, ambapo wamebarikiwa watoto watatu, Miriam, Michael na Messi. Askofu Malasusa amehudumu shirika mbalimbali zikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mburahati, Yombo, Kinondoni na Msasani kabla ya kutawazwa kuwa askofu mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Pia amewahi kuwa msimamizi wa kiroho, yaani chaplain wa seminari ya Kisarawe. Nyadhifa nyingine kubwa alizotumikia ni pamoja na kuwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kwa miaka 8, kwa maana ya vipindi viwili vya miaka minne minne kwa mujibu wa katiba ya kanisa hilo, ambapo ilikuwa mwaka 2007 hadi 2015. Askofu Malasusa pia amekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT tangu mwaka 2013 hadi 2017 na bado ni mwenyekiti wa CCT wa Dar es Salaam. Amekuwa makamu wa rais wa Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani kwa miaka 7 tangu 2012 hadi 2019. Askofu Malasusa amekuwa mwenyekiti wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Kijamii Tanzania kwa miaka 4 na kwa sasa ni mwenyekiti wa tume hiyo kwa kanda ya Mashariki na Pwani. Pia amekuwa mwenyekiti wa bodi mbalimbali za ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Askofu Malasusa ana shahada nyingi za udaktari wa heshima kutoka vyuo vikuu mbalimbali duniani. Askofu Malasusa ana shahada nyingi za udaktari wa heshima kutoka vyuo vikuu mbalimbali duniani kama Helsinki University cha Finland, Trinity Lutheran University, Finlandia University na vinginevyo. Huyu ndiye Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, mkuu mpya wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.